Jamani, natanguliza shukurani sana ndugu zangu wote waandishi wa habari mliokuja hapa. Tuna kitu kizuri tunakitambulisha kwa Tanzania, kwa Watanzania wote. Hii inanipa bidii na mwamko pia kuwaona kwamba wote mmefika kwa wakati ili tuweze kuwaelimisha Watanzania kwa ujumla. Tuna nyimbo mpya tunaitambulisha. Nyimbo inaitwa Nakuuliza, na nyimbo inaelezea hali halisi iliyonikuta mimi mwenyewe. Kabla ya mimi kuwa mwanamuziki, pamoja kwamba mimi ni Masai, mfugaji, kuna kitu nyuma yangu ambacho kinanisukuma sana nifanye muziki kwa ukubwa zaidi. Mimi nafanya biashara ya utalii, na hiyo ndio kitu kikubwa kinachonifanya kusafiri nchi za nje na kuonana na baadhi ya watalii wanaotaka kuja kutembelea Tanzania, milima Kilimanjaro, mbuga zetu za wanyama. Hiyo pia inanipa msukumo mkubwa wa kufanya muziki wangu kuwa international. Nimefurahi sana kwa uwepo wenu na ni wito tulitoa, na ninashukuru sana kwamba wote mmeweza kufika. Hizi nyimbo zangu nataka nifanye ziwe za international zaidi, ziwe zinajulikana na zinasikika dunia nzima, sio Tanzania tu. Na ndio maana nabadilisha nyimbo kwamba naweka kidogo Kimasai, naweka kidogo Kiswahili, na vile vile kwa wale wenzetu ambao wanazungumza Kiingereza na wao pia wasikie kidogo, ili unapoenda kutumbuiza huko nchi za nje uweze pia wasikie hata neno moja au lingine. Yes, kwa hiyo nawakaribisha kwa maswali yenu yote, na kwa wale ambao hamnijui na ni mara yenu ya kwanza kuniona, mimi naitwa Morani. Morani ni jina la Kimasai ambapo mtu anayeweza kubeba jina la Morani ni yule mtu ambaye ana nguvu, anaweza kulinda familia kwa ujumla. Kwa mfano kule Masaini kwetu, ng'ombe wakipotea, Morani ndiye anaenda kuwatafuta walipopotelea. Familia ikiwa ina njaa, Morani ndiye anaenda kutafuta chakula na kuwaletea. Kwa hiyo mimi nawakilisha jamii ya Kimasai, ila pia nawakilisha Tanzania kwa ujumla. Mimi ni Mtanzania mwenzenu, na mtanisamehe kwa sababu Kiingereza au Kiswahili ni kama lugha yangu ya tatu. Mimi nazungumza sana Kimasai. Nina bahati kwamba nilipokuwa mdogo niliwahi kuwaishwa shule. Nikakimbia kutobolewa masikio huku, ila nina maalama mengi huku usoni, alafu nimetoboa masikio huku juu juu huku, nina mashimo makubwa huku. Kwa hiyo mimi nitakuwa nazipiga misumari sana hapa na nazisimamisha zile stick. Hiyo ndio kidogo alama nilizonazo, lakini Morani lazima apitie zile stage zote za Masaini. Kwamba unakuwa kijana mdogo, unakuja kuwa sipolio, ni baada ya kutahiriwa, unakuja Morani sasa. Pale ukiwa Morani ndio unaruhusiwa sasa kujitenga na familia yako, kuwa na mke wako, kuwa na ng'ombe wako. Ndio mimi niko kwenye stage. Sasa hivi YouTube nina nyimbo 3-4. Na nafikiri kwa Watanzania sasa hizo nyimbo 3-4 inaonyesha kwamba nimefanyia hapa. Ningekuwa natamani sana kufanya nje ya nchi, basi ningerekodi studio za nje, ningefanya video huko huko Amerika. Lakini imenifanya nianzie hapa nyumbani kwanza, niwaelimishe wenzangu wa Tanzania wenzangu kuhusu mziki wetu na niitangaze nchi yangu zaidi.